Kasim Mizinga Bumbu. Ebane, tumepungua kwanza.
Yes, unajua mazoezi makali. Kwa hiyo jambo letu kubwa lazima mtu uumie mazoezini.
Tuambie sasa maandalizi yako yalikuwa ya namna gani?
Mimi nipende kumshukuru Mungu, nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life. Maandalizi yangu bwana, mimi ilikuwa maandalizi yangu ni makali sana kwa ajili ya jambo hili. Pia nashukuru Mungu jambo limetimia salama salimini, hamna mtu ambaye ana injury ya aina yoyote. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyokuja leo, tunaomba kesho muje kama hivi, muje kuona nini burudani, ngumi biriani.
Bwana Salmini ndo kwa mara ya kwanza unatuambia kwamba ngumi biriani. Shazoea ngumi. Panapigika pale. Lakini kesho tunaenda kushuhudia biriani.
Ngumi biriani, kwani kuna raundi za biriani alafu pia na kuna raundi, yani si unajua yani sio shughulini tu lazima ule biriani, lazima ukienda nyumbani kuna ugali. Kwa hapo kuna raundi za biriani na kuna raundi za kazi kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, raundi hizi 10 nitazitendea haki kwa mkanda huu hapo unabaki. Akifanya makosa hapo hapo mtu analala inshallah.
Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki wangu naondoe hofu jamani, kwa gemu hii hapa ni kwangu ni fainali, gemu ngumu lakini ni rahisi pia kwa upande wangu, kwa maana nimejiandaa vizuri. Kesho mjitokeze kwa wingi kama leo mlivyojitokeza. Wanangu wa Amboni, wanangu wa Tanga, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Magomeni.